Naibu Waziri amesema hayo mapema leo jijini Dar es Salaam kuwa Tanzania haijaripotiwa kuwa na ugonjwa wa Ebola hadi sasa.
Lakini kitu ambacho nataka kukisema na hichi wanahabari, nataka tusaidie kufikisha ujumbe kwa jamii. Katika nchi ya Tanzania hatuna mgonjwa wa Ebola. Hili nataka niwekee msisitizo. Katika nchi ya Tanzania hakuna mgonjwa wa Ebola ambaye ameripotiwa. Nadhani kuna baadhi ya vyombo vya habari viligusia hili na tuliwaomba wakanushe, kwa sababu anapopatikana mgonjwa wa Ebola inakuwa sio tatizo tu, ni tatizo la kitaifa na la kidunia, na kila mtu atashuka katika nchi yetu. Kwa hiyo Tanzania hatuna mgonjwa wa Ebola hadi hivi sasa ninavyoongea na nyinyi.
Aidha, Mheshimiwa Faustine Ndugulile amesema tokea kuripotiwa kwa ugonjwa huo wa Ebola nchini Kongo Mei 20, takriban watu 27 wamefariki dunia.
Kama mnavyofahamu, katika nchi ya jirani ya Democratic Republic of Congo kuna ugonjwa wa Ebola ambao unaendelea kule, na hadi hivi sasa kufikia tarehe 20 Mei wameweza kupata wagonjwa 51. Kati ya hao 27 wamefariki dunia na wagonjwa 28 tumeweza kuthibitisha kwamba kweli huyo alikuwa ni mgonjwa wa Ebola, na wagonjwa wengi wametokea katika vijiji katika eneo linaloitwa Bikoro katika jimbo la Ikweta, na mgonjwa mmoja ameweza kuthibitika katika mji mmoja unaitwa Mbandaka ambao ni mji ambao una takriban watu milioni 1. Sasa kufuatia kugundulika kwa ugonjwa wa Ebola katika nchi ya Kongo, na kwa kuwa nchi ya Kongo ni nchi jirani na sisi tunapakana nao, Shirika la Afya Duniani ambao wako pamoja na sisi wametuweka nchi yetu katika wanaziweka zile nchi katika kiwango kulingana na tathmini ambazo wanazifanya za kuweza kupata ule ugonjwa. Na sisi Tanzania tumewekwa katika category la kundi la pili, yani priority namba 2, kwa sababu ya kuwa karibu sana na nchi ya Kongo.
Pia amesema serikali imeimarisha mfumo wa ufuatiliaji wa juu ya ugonjwa huo. Pia wamesambaza vifaa vya kinga, wametenga maeneo maalum mahususi kwa wagonjwa wanaohisiwa kuwa na ugonjwa wa Ebola.
Tumeimarisha sana mifumo yetu ya ufuatiliaji wa magonjwa. Nadhani hata nyinyi mkitembelea sasa hivi pale airport mtakuta sasa hivi tumeweka scanners. Watu wote wanaokuja nchini tunawakagua. Kuna skana za kisasa kabisa zinazopima joto la mwili. Iwapo utaonekana joto lako liko juu zaidi kuliko watu wengine, utawekwa pembeni, na kuna wataalamu wetu pale watakukagua na kukuuliza maswali. Lakini sambamba na hilo, tumesambaza vifaa vya kinga, kwa sababu ugonjwa huu wa Ebola ni ugonjwa ambao unaambukiza kwa urahisi na kwa uharaka zaidi. Sasa unahitaji wale watu wetu huduma wawe na vifaa vya kuwakinga ili wasiweze kuambukizwa. Na vifaa hivi serikali kwa pamoja na washirika wetu tumekuwa tumevisambaza katika maeneo yale ambayo tunahisi ama yenye mwingiliano wa watu wengi ama watu ambapo tunahisi ugonjwa unaweza kaingia. Lakini la tatu tulichokifanya, tumetenga maeneo masusi kwa wale wagonjwa wahisiwa waweze kutengwa, kwa sababu ugonjwa huu unaambukizwa kwa urahisi na kwa haraka sana. Kwa hiyo kuna kitu inaitwa isolation units katika ile mikoa ambayo iko mipakani. Tumehakikisha kwamba zile isolation units zipo na zinafanya kazi.
Sambamba na hayo, nchi ya Tanzania inatajwa kushika nafasi ya pili katika nchi ambazo zinatoa kipaumbele cha kupambana na kudhibiti magonjwa. Kutoka Dar es Salaam, Halima Kiure, Tabibu Habari.